Tukae, tukae. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Namibia, ndugu yetu Nandi-Ndaitwah Netumbo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mwenyekiti, Katibu Mkuu na uongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kitaifa wa vyama vingine vya siasa, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Zanzibar, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Emmanuel Sinzohagera, Spika wa Seneti ya Burundi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, mama zetu Mama Siti, Mama Khadija, pamoja na familia, ndugu jamaa wote wa marehemu mzee wetu, wenza wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa Komoro, ndugu yetu Msaidie Hamud, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, makatibu wakuu viongozi, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wakiongozwa na kiongozi wa mabalozi au amidi Mheshimiwa Ahmad Al-Badawi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na wilaya za Zanzibar, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee mashuhuri wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kutoa heshima zetu za mwisho na kumwaga kiongozi wetu mpendwa mwenye historia kubwa na nchi yetu, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipenda nchi yake Tanzania na alitumikia kwa moyo wake wote. Aliongoza nchi yetu na kuivusha katika vipindi vigumu, kwanza akiwa rais wa Zanzibar na baadaye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa tuna simanzi na masikitiko ya kuondokewa na moja ya nguzo imara za taifa hili, ila faraja yetu ni kwamba tumeweza kumuenzi na kumpa maziko ya kitaifa na kumwombea dua njema. Ni jambo analostahiki kwa maana alivyopambania taifa hili. Kifo chake ni pigo kwa taifa na kwangu binafsi kama mkuu wa nchi. Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine.
Kwa kuwa tunayasadiki maneno ya Qur'an tukufu kwenye Surat Al-Ankabut aya ya 57 yasemayo, kila nafsi itaonja mauti na kwake tutarejea. Pamoja na majonzi simanzi tulionayo, hatuna budi kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, msiba huu ni wa taifa, ni wetu, ila ni msiba mkubwa zaidi kwa familia kwa kuondokewa na nguzo yao na mpendwa wao. Juzi juzi hapa nilishiriki maziko ya Rais Hage Geingob kule Namibia, na kila mara walikuwa wanasema, jamani, mbuyu umeanguka, mbuyu wetu umeanguka. Kapata fursa ya kukaa na dadangu Netumbo, nikamuuliza kwa nini mnasema mbuyu? Akanipa tafsiri ya mbuyu, akanipa tafsiri kwa maana na mawanda ya mbuyu ulivyo. Kwa hiyo na kwetu sisi mbuyu umeanguka kwa maana ya mbuyu, na wasiojua maana ya mbuyu wakagugo waone mbuyu una maana gani, lakini pia mawanda ya mbuyu wenyewe, na mawanda tunayaona hapa kitaifa, wote tulioko huku, kifamilia, wote walioko huku, ni mawanda mapana sana. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa pole kwa mama zangu, Mama Siti na Mama Khadija, watoto wa marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, wajukuu na vitukuu, kwa kuondokewa na mmoja kati yao. Tambueni kuwa pigo hili ni pigo letu sote na kamwe hamko peke yenu, taifa liko pamoja nanyi. Sote tunafahamu ni kwa namna gani Ulama Alhaji Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa mcha Mungu aliyejua kuishika, kuyaishi, kuyathamini na kuyaenzi mafunzo ya dini yake ya Kiislamu. Pamoja na hayo, kama alivyokuwa anapenda kusema yeye mwenyewe, lisilobudi hutendwa. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amekuwa kiongozi wetu wa kitaifa, akiwa mtu pekee kuwahi kushika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Zanzibar, halafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ilikuwa lazima wananchi wa Tanzania na wakazi wa Zanzibar wapate nafasi ya kumuaga kiongozi wao huyu wa kitaifa. Ndio maana kufuatia mashauriano baina ya familia na serikali, tunashukuru kwamba tumeweza kumpatia mpendwa wetu heshima zote kama rais mstaafu wa Tanzania na rais mstaafu wa Zanzibar. Nitumie fursa hii sasa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, pamoja na kamati ya mazishi ya kitaifa kwa uratibu mzuri wa shughuli hii ya kitaifa licha ya muda mfupi wa maandalizi. Lakini niungane nanyi wenye viti kuvishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama na wote mlioshirikiana nao kuhakikisha tunamaliza taratibu za mazishi haya vyema. Aidha, niwashukuru viongozi wa dini na wananchi mbalimbali kwa dua na sala zenu tangu mpendwa wetu alipokuwa hospitali hadi tunapompumzisha kwa heshima zote za kitaifa. Kipekee niungane na ndugu yangu Abdallah kuwashukuru madaktari na wahudumu wetu wa afya wote waliokuwa wanamhudumia mzee wetu kipindi chote cha ugonjwa mpaka mauti kumfika. Kwa waombolezaji wenzangu, kwanza tuwe pole na niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kule Dar es Salaam njiani na hapa Zanzibar pia. Usiku jana wakati tukitoka na maiti tulikuta watu wengi sana njiani, wale waliompokea njiani, lakini pia waliojitokeza kwenye viwanja kule Dar es Salaam uwanja wa Taifa na hapa uwanja wa Amani Zanzibar, kumuaga kwa heshima anayostahili. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi kutoka nchi za kigeni ambao wametuma salamu za pole na rambirambi kwa serikali na watu wa Tanzania kufuatia msiba huu. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninawashukuru nchi rafiki zilizotuma wawakilishi wake ndani ya muda mfupi tangu tutangaze msiba na maziko. Na kama mlivyoona hapa kuna makamu wa rais wa Namibia ndugu yetu Nandi Netumbo, Lakini kuna spika wa bunge la Burundi, lakini vile vile rais, waziri wa kilimo kutoka Komoro. Lakini mwanzo tulipoingia hapa mlituona mimi na Rais Mwinyi tukiongea na simu, tulikuwa tunapokea salamu za marais kadhaa wa nchi jirani wakitupa pole mimi na Rais Mwinyi. Kwa tunawashukuru wote. Ndugu zangu, mapito ya Mzee Mwinyi yana mafunzo na historia mbalimbali za kipekee. Zaidi ya kuwa yeye ndiye Mtanzania wa kwanza kwa kuwa rais wa Zanzibar na baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kupita katika vipindi vigumu kisiasa na kiuchumi, Rais Mwinyi aliweza kuhakikisha utulivu na kufanya mageuzi makubwa katika nyanja za kisiasa, kijamii, kiuchumi kote Zanzibar na Tanzania bara kama yalivyokuwa yameelezwa hapa. Kama ilivyosemwa kwenye wasifu wake, Hayati Mwinyi pia alikuwa ni rais wa kwanza kuiongoza Tanzania mara baada ya mabadiliko ya katiba kufanyika mwaka 1984 yaliyojumuisha haki za binadamu kwenye katiba. Wakati wa uongozi wake, licha ya kwamba nchi yetu haikuwa na uzoefu wa kusikia sauti kinzani, tulikuwa tumetoka kwenye chama kimoja na